Ya ndio tunasisitiza sana kufanya diet, lakini guys, da, kufanya diet na sometimes ni ngumu. Ah, ni ngumu sana. Yaani nilikuwa napita hapa town, yani unakuta wali fulani hivi, samaki anakaangwa pikwa na nazi vizuri, kila amekaangwa ameweka mboga majani ya kutosha, wali ule yani unajua kale kabakuli wanaweka vijiji pap, ah, ise unanukia vibaya mno, sio ameweka viungo gani mpaka unachanganyika, unasema ise mambo kula diet tena ndio mambo ya afya yenyewe, kwa sababu ukipiga hesabu wali umepikwa kwenye na seed oils, mafuta ya mbegu, sufuria za aluminium, no, makansa, ma inflammation, nasema tuendelee kujikaza na maviazi na magimbi, unajua, lakini all in all tuendelee kusisitiza, yani kukomalia diet. Diet ni ngumu sana, lakini ndio hivyo, ndio nidhamu inavyotengenezwa. Anyway, kuna mwanafunzi wangu mmoja ameniambia juzi ameibiwa milioni 28. Unajua mimi na mtindo mtu wa coach coach, unapeana hai na vitu kama hivyo. Siku hizi mpaka unakuwa unaogopa kusalimia watu, unajua. Nakwambia alitoka tu, ameenda kutoa benki milioni 2, ametoka amerudi, akaongeleshwa na mtu like mdada, kitu kama hicho. Naambiwa amekuja kujishtukia baadaye, sasa saa 1 yuko kituoni, alafu kuna mtu ndo amemshtua. Huyo mtu anamfahamu, kuja kujishangaa ni kama alikuwa hajielewi, umeona? Anakuja kugundua kwamba alitoa hela, aenda benki, anaambia ndio tulikuona uje kutoa hela, lakini hela umetoa wewe, si umenielewa? Hela umetoa mwenyewe. Shilingi ngapi? Milioni 28. Aliyempatia mfahamu. Na benki anasema sisi tungekusaidia lakini hatuwezi kwa sababu wewe ndio umekuja umesign ni kila kitu umetoa hela. Kwa hiyo guys, da, tuwe makini sana watu ambao tunasimamisha tunaongea hasa Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam mtu akikuuliza, mtu akuuliza uliza maswali, yani usikae naye karibu. Yaani mimi nikaona tu oh, bro bro, yani ile yani kama mtu unijui, yani akikuita mtu akujui jina, kuwa naye makini, yani ongea naye kwanza, mweke mbali. Yaani mtu asikuite tu karesponde pale pale. Yaani siku hizi watu hawana mioyo, wana mioyo ya ajabu sana. Yaani imagine umefanya kazi kwa bidii, maybe umeinvest hela yako unajiwekea benki, alafu mtu akuja kuchukua kwa mazingaombwe mazingaombwe, macho ni uchawi. Yeah, kitu kama hicho. So nahuzunisha sana. Tujitahidi tu tusiwaitikie tu watu tusiowajua. Sisi ambao ukishtuka kidogo, ukishtuliwa tu coach na unafikiria maybe anataka kuwa mwanafunzi, unamgeukia na inakuwa changamoto sana. Tujitahidi tu kutowarespondia watu wote, tujitahidi kutoa na sadaka. Sometimes labda Mungu atulinde. Sometimes unasahau hata kuomba, unasahau hata kusali au kuswali, so unakuta changamoto juu ya changamoto. Anyway guys, take care of yourself. All in all, kufanya diet inahitaji moyo sana.